Lakini vilaza.
Lakini kuna changamoto pia ya makubaliano ya wanandoa. Sio makubaliano, ni migogoro inayoibuka. Baba hana pesa ya kumpeleka mtoto private schools. Mama anamfosi baba, mimi mwanangu sitaki asome shule za kawaida. Migogoro ile ipo ya wanandoa na imekuwa ni challenge kubwa sana kwa nchi yetu kama Tanzania. Hii kisaikolojia inakuwaje? Hivi kweli inakuwaje hii?
Kwanza mimi nisiseme ni migogoro ya wanandoa. Ni migogoro ya wapumbavu, sio wanandoa.
Mpumbavu ni upi? Mama ambaye anataka shule mtoto apelekwe private school?
Wote wawili ni wapumbavu. Anayetaka apeleke private school na anayeogopa private school. Wote ni wapumbavu.
Lakini mama anaona naam, kwa sababu gani?
Kwa sababu libaba lizima lenye ndevu, unatakiwa ujue familia yako unataka kuproduce watoto wa aina gani.
Ndio. Okay, sio upangiwe na mwanamke.
Sio upangiwe na mwanamke.
Lakini ile ni ndoa, ni kampuni.
Sawa, ni ndoa. Lakini wewe unayeanzisha kampuni lazima kwanza uelewe hii kampuni inabeba nini, maono yake.
Mkubaliane.
Kwa baba mwenyewe kwenye familia anatakiwa ajue, mimi watoto wangu nataka wawe generation fulani kwenye tabaka fulani la dunia, kati ya matabaka 7 ya dunia.
Ndio.
Sio umenipata?
Naam.
Kwa hiyo kama mama kakija na kiherehere chake, vitoto viende private school ili apate sifa kwa wanawake wenzake, lazima ukae chini umueleweshe, bwana, mimi nataka familia iwe hivi.
Majirani.
Sasa nitashangaa kama haya mambo wataambiana wakati vitoto vinatakiwa viende private.
Kabla ya kuoana.
Haya mambo wanatakiwa watu waambiane kabla hawajaoana, nyekundu nyeupe. Kama unaweza kuingia ingia, kama huwezi nenda kwenu.
Nenda pita njia hii.
Sio umenipata? Sasa wanawake wengi wenyewe wana ile sifa. Unajua wanawake wanapenda sifa. Mwanangu anasoma private school. Maana wanawake wengi hawana uwezo mkubwa wa kureason. Wana uwezo mdogo sana wa kureason wanawake wengi.
Ila wapo wenye uwezo.
Kwa wao wanaona ni fashion vitoto kwenda hizo shule za private school, English medium.
English medium.
Wanaona ni sifa, maisha ya kisasa. Lakini hawajiulizi huko English medium katoto pesa tunazowekeza kanarudi kuwa nini?
What next?
Wewe njiani umeona English medium mmoja tuliyokutana naye anakimbia. Sasa niambie yule mtoto yule amesoma English medium. Aya, matokeo ndio yale na ni baba mtu mzima sasa hivi.
Kwa baba mtu mzima anavyofanya mazoezi, anavyokimbia, unashangaa kweli mwanaume anakimbiaje?
Mwanaume anakimbia hivi.
Wapi na wapi?
Daddy I'm going.
English medium.
Mwanaume anakimbia hivi.
Au una chuki na English medium nini?
Mimi sina chuki nazo maana hazinisaidii chochote. Kwa hiyo ni ugonjwa.
I see.
Wanawake wengi wanapenda hiyo sifa, baadhi hata wanaume wapo wanaopenda hiyo sifa kwamba katoto kangu kako English medium.
Baadhi.
Maana watu wa kawaida kwa sababu hawana uwezo unaoweza kujitambulisha wenyewe, wanataka kutambuliwa na watu. Kwa hiyo lazima watengeneze matukio ya kutambuliwa. Kwa hiyo vitoto vingi vinavyosomeshwa hizi shule za private school, sio kwamba wazazi wanapenda sana hivi vitoto. Ni wazazi wanataka watambulike, nao wana majukumu ya kusomesha vitoto kwenye shule za gharama.
Okay, shule za gharama.
Maana uwezo wao binafsi hauwezi kujitambulisha. Kwa hiyo ni vitoto vya wagonjwa.
Lakini tunajiuliza, mtoto amesoma kuanzia kindergarten, analipiwa wastani wa milioni 1 mpaka anafika form 6, kasoma shule zote za private. Maana yake mpaka anafika chuo kikuu ametumia milioni za kutosha. Akishamaliza huyo mtoto, kuna kumrithisha mali ipi au utajiri upi? Arudi basi kwenye mstari basi angalau aishi, sababu ajira siku hizi hazipo. Kama zipo ni kwa asilimia kidogo sana. Hii swala unalisemeaje?
Ndio maana nikasema wazazi wengi ni wapumbavu.
Hawafanyi tathmini,
Yaani hakuna cha kusema wafanye tathmini, ni wapumbavu.
ni wapumbavu.
Waambiwe tu wana nyie ni mafala basi. Kwa sababu nimekuambia hivi, mimi kwa tafiti zangu za kisaikolojia, wazazi wengi wanapeleka watoto shule za private ili watambulike nao wana majukumu. Kupeleka vitoto private ni kama ishara ya mafanikio kwamba na mimi sasa najiweza kiuchumi. Kwa hiyo sio kwamba wazazi wanapeleka watoto shule za private kwa sababu wanapenda future ya watoto wao.
Sio kweli.
Si kweli. Na nasikitika kwa nini wizara haijabaini kitu kama hiki.
Labda wako kwenye mpango huo wa kudidimiza watoto, huwezi jua.
Siwezi jua. Lakini hiyo ndio iliyopo. Kwa kama National Intelligence tunatakiwa kuelewa kwamba wazazi wengi psychologically Wanapeleka watoto kama status ya kutambulika nao wanajiweza kiuchumi.
Nimesema tuassume kuanzia kindergarten mpaka chuo kikuu, mtu anatumia miaka karibu 20 kasoro kusoma, miaka 17, 18 hapo.
Yes. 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 Yes.
Sasa tuassume kila mwaka mzazi kalipia milioni, kwa kuna milioni karibu 20 au 18, 17 zimekwenda.
Yes.
Zinarudije hizo milioni?
Masikini hawezi kutengeneza tajiri. Short and clear. Maskini atatengeneza maskini mwenzake. Fala ataandaa fala mwenzake. That's how it is. Kwa hiyo unayaona yanalipa karo sijui milioni 1, milioni 2, mafala wanaandaaga mafala wenzao. Kwa sababu mimi siwezi kufanya huo upumbavu.
Si? Haiwezekani mtoto umetumia milioni 17 kumsomesha.
Yaani kuliko nitoe milioni 2 sijui milioni 1 kupeleka litoto shule, ni heri hiyo hela akasome tu private, maana watakutana chuo kikuu na mafala akasome serikalini, maana atakutana chuo kikuu na mafala wenzake na chuo hamna cha private.
Amina akasome serikalini. Wote tunakutana hapo.
Hiyo hela ni heri nimnunulie mashamba, nimpandie miti, ataikuta akimaliza chuo.
Kwa hiyo kila mwaka ukinunua ekari moja ya shamba la milioni 1, hiyo ekari ukaipanda kwa miaka 17, 18 ijayo,
Yes. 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 Huyu mtoto nitakuwa nimemwachia utajiri mkubwa, na kile nilichoandika kwenye kitabu cha Wazazi wa Faida, hadhi ya mzazi hufanye mtoto ajivune.
ndio maana yake.
Ndio maana yake. Mimi sitaki sifa eti litoto limemaliza chuo kikuu sasa anatafuta ajira. Anatafutaje ajira? Ulikuwa unampeleka chuo kikuu ili iweje?
Ili iweje?
Inatakiwa wakati mtoto anasoma nianze kumwandalia mazingira na yeye mwenyewe akishiriki katika mazingira hayo.
Lakini wazazi wanasema elimu ni urithi. Huo ndio huo urithi.
Nachoelewa mimi, maarifa na uelewa ndio urithi. Elimu ya shule hii tunayosoma pi d square over 4 haijawahi kuwa urithi wowote.
Naikumbuka kauli ya mzee wangu, nimemaliza chuo kikuu, alitamka siku moja, mimi nimeshakusomesha, nimemaliza. Sasa usinisumbue akili baadhi ya vitu. Nisikie kauli. Sasa ni limeze kwanza.
Ningesema neno ila ngoja nilimeze.
Huyo ni mzazi, mzazi wangu, tumtunze, tumtunze. Ila alinitamkia hiyo kauli, mimi nimekusomesha, nimemaliza. Sasa wazazi wengi wa Kiafrika wanadhani ule ndio urithi. Yeah.
Ngoja nijikaze.
Jikaze, jikaze tu, tumstai kidogo, jikaze. Sasa ni hiyo kauli naikumbuka, ilikuwa jioni saa 1 tumekaa hapo nje tunapiga story. Namwambia baba, mimi sitaki baba kuajiriwa kwa baadhi ya vitu kusivielewi. Sasa nikamchanganya akili kwa sababu nilikuwa naonekana mtoto msumbufu. Kwa akaniambia mimi bana nimekusomesha, nimemaliza. Sitaki wewe utajua mwenyewe. Kesho yake niliondoka nyumbani. Nikaenda kufanya shughuli zingine kuanza upya. Sio ndo na degree mfukoni lakini hata sina shilingi mfukoni. Hapo sasa.
Yaani una degree. Maharage akiwa na degree anaiva. Una degree ujulikana umeiva au ni mbichi.
Kwa hiyo ni challenge ya wazazi wa Kiafrika. Ni challenge. Ni challenge.
Nchi bana.
Sasa wazazi wanadhani ule ni urithi. Kumbe urithi ni mtoto kumwandalia rasilimali ambazo zitamsaidia.
Mimi swali la msingi, wazazi wengi wa Kiafrika wanapenda hiyo kauli. Nimekusomesha, nimemaliza. Swali.
Nimemaliza.
Wakati ninasoma umeparticipate hata kusoma notes nilizokuwa nasoma ili uone kweli umenisomesha au umenimaliza?
Nasoma. Sasa baba alishia darasa la 7, mambo ya form 2 hayaelewi.
Sasa kama uliishia la saba na mtoto aishia hapo hapo.
Afanye unachokifanya.
Sasa wewe hujafika chuo kikuu, unataka litoto lifike chuo kikuu.
Sasa nakumbuka kauli ya mzazi wangu, akaniambia tena, akasema mwanangu, nilivyoteseka hivi mimi sitaki uteseke hivyo. Hizi hela za kutafuta kwa jasho hizi sio, yani naona ukipita huku bora za dirishani zile unapokea mshahara wako.
Aha. Okay.
Ndio nilivyoambiwa na baba.
Kwa alikuwa anaandaa kezi.
Kwa maana yake alikuwa sawa.
Kakutuibia.
Si unajua wazazi waliamini katika ajira, sababu wao walikuwa wanalima. Kuna kipindi hali ya hewa haikuwa nzuri, unapata mavuno machache. Sasa biashara zinayumba. Sasa yeye aliamini ukiwa mtumishi wa serikali kuna mshahara wa kila mwezi na yale ndio maisha. Yeah.
Ya tu nimeze maneno yangu, maana mdomo unajisikia kusema maneno ni mazito kama mdomo. Tulia. Pumbavu. Nyamaza. Tulia. Ndio katika wazee karani wa mboyo. Tulia. Yes.
Hey,
Ngoja hata nikamwagie maji. Kamdomo.
Sasa uhalisia ndio huo.
Nishushe majini alikuwa yamepanda.
Uhalisia ndio huo. Kwa wazazi wanadhani wanatoa urithi, lakini sio urithi, ni kupoteza watoto.
Wachokonozi.